Msikilizaji, sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya ANAYA tuliishia pale ambapo Salimu Faima wamemwacha bibia ANAYA pale kwenye chumba namba 203 akiwa amepoteza fahamu baada ya mume wake kumtamkia kwamba anampenda Faima na alimuoa tu kwa ajili ya kutimiza ahadi ambayo alimwahidi, lakini sio kwa mapenzi yake. Vile vile Faima baada ya kutoka aliona si ungwana, aliamua kutoa taarifa kwa mhudumu wa pale na kumwambia kwamba aelekee chumba nambari 203 kwa ajili kulikuwa kuna dharura. Lakini baada ya kutoa hiyo taarifa, na yeye pia aliamua kuondoka na kumwacha rafiki yake kipenzi ANAYA akiwa amepoteza fahamu. Basi siku mbili zilipita pasi na ANAYA wala Salimu kurudi nyumbani. Biradhia alipata wasiwasi sio kawaida. Alishawatafuta kwenye simu sana, lakini simu ya Salimu ikawa haipatikani kabisa, na ya ANAYA iliita pasi na kupokelewa. Sasa siku hiyo ya tatu ndipo Biradhia akiwa anajaribu kupiga simu ya ANAYA, siku hiyo bwana ilipokelewa. Alo ANAYA, mwanangu, upo mzima wewe? Uko wapi? Samahani, unazungumza na muuguzi kutoka Monica Hospital. Kuna mgonjwa hapa aliletwa tokea majuzi, na leo aliyemleta ndo kaleta mkoba wake, kasema kuna simu yake na inapigwa, huenda tukapata ndugu zake. Biradhia alishangaa na hakutaka kabisa kusubiri. Alijiandaa na kwenda huko hospitali kujua nini kimetokea. Alifika ndipo akakuta hali halisi. Ilionekana kwamba ANAYA amechanganyikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo anapewa dawa na mara nyingi anakuwa katika hali hiyo ya usingizi. Maskini mwanangu, ni mjamzito pia jamani. Ni kweli tuligundua hilo, na cha kushukuru ni yupo mzima kabisa, mtoto tumboni mwake yupo salama. Oh, afadhali jamani, sijui alipatwa na nini ANAYA wangu mimi. Alijisemea mwanamama huyo mpaka machozi yalimtoka. Hali ile iliendelea mpaka ilipita wiki moja, ndipo ANAYA alipata kuamka tena na hata akili ilikuwa imekaa sawa. Binti alimkuta Biradhia pembeni akamkumbatia. Mama, mama, Salimu kanikataa mama. Kasema hanipendi. Kamchagua mwanamke mwingine anaitwa Faima na sio mimi mama. Ah, mama. Alilia ANAYA, alilia sana. Biradhia alipata kujua kilichotokea sasa. Nyamaza ANAYA, angalia hali yako kwanza. Ukiruhusiwa tukirudi nyumbani tutazungumza, sawa? Ah, nyamaza mama yangu. Biradhia alijitahidi kumbembeleza ANAYA kwa yale aliyomsibu kwanza anyamaze. Sasa upande wa Faima naye alikuwa si wa kuzungumza na mtu yoyote. Hakuweza kwenda kazini, kula yake ilikuwa ni ya kusuasua tu. Hakuzungumza na Salimu kwa muda wa wiki nzima. Salimu ndiye aliamua kubadili mawasiliano na kumtafuta Faima. Lakini binti alipojua ni Salimu hakutaka kabisa kuzungumza naye. Siku hiyo sasa ndipo Salimu alimwandikia ujumbe Faima. Asante sana Faima. Kaa ukijua nimemkataa mke wangu kwa sababu yako. Kama bado haujanielewa kama nakupenda hata kwa kupitia hili, basi hautakaa unielewe kamwe. Nakutakia maisha mema Faima, na usishtuke kwa chochote utakachokisikia juu yangu. Ni wako Salimu. Faima ujumbe ule sasa ndio ulimshtua, haraka akampigia simu Salimu. Salimu, kwa nini unaongea maneno magumu kiasi hiki? Utafanya nini? Nitasikia nini kuhusu wewe? Ni kwamba siwezi kuishi bila wewe Faima. Nimejitoa mwanga kwa sababu yako, lakini hauoni. Asante sana Faima. No, usifanye chochote Salimu, na kuomba. Kama ndio hivyo basi nahitaji kukuona tuzungumze. Sawa, nitumie sehemu ulipo na kuja sasa hivi. Faima alitoka nje ikiwa ni baada ya wiki moja kupita sasa. Faima kweli alienda mpaka hoteli ambapo Salimu alikuwepo. Alipofika kwanza alishangaa sana. Akamwambia Salimu, kwa nini haukuniambia kama umeoa? Kwa nini uliniacha mimi siku ya harusi na ukaenda kuoa mke mwingine? Ni maisha Faima, tafadhali naomba tusizungumzie ya nyuma.
Utanifanya nijione kama sina thamani na kuomba samehe yote Faima. Nakupenda sana Salimu, na ndio maana umenitenda, si ndio? Angalia sasa, dada wa watu ana mimba na atazaa mtoto bila ya baba, na nitaonekana mimi ndiye chanzo Salimu. Lakini wewe ndiye ulianza kabla ya huyo mtoto. Na kuomba tufungue ukurasa mpya wa maisha yetu, tafadhali Faima. Naomba nikuoe. Uone ni kwa jinsi gani ninakupenda tafadhali. Ni sawa, lakini lazima unipe muda nilisahau hili Salimu. Sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Najua, na ndio maana nipo hapa na wewe kukufanya usahau hili tafadhali, nakuomba Faima. Salimu alijua udhaifu wa Faima. Hakutumia nguvu nyingi kumtoa mrembo huyo katika hali ya mawazo aliyokuwa nayo na kumpeleka katika ulimwengu wa mahaba na upendo. Basi siku iliyofuata asubuhi, Faima alikuwa wa kwanza kuamka. Alimtazama Salimu akamwona bado amelala. Binti akainuka na kwenda bafuni kwa ajili ya kujiweka sawa. Alipofika bafuni palikuwa na kioo kikubwa, alikuwa akijitazama. Alijitazama kwa muda mrefu ndipo machozi yakaanza kumtoka. Faima, nimekuwa mbinafsi sana kwa rafiki yangu ANAYA. Lakini hata ingekuwa nani, asingeweza kuchomoka kwa mwanaume kama Salimu. Ananipatia na ndiye mwanaume wa maisha yangu. Sina jeuri ya kumwacha. Ukizingatia amenichagua mimi mbele ya mkewe, ni wazi kwamba na yeye ananipenda. Kulia ni kwa zamu na ni kupokezana. Siwezi kuzuia hili Salimu. Wewe kwangu ulipotea tu na sasa ni kama umerudi upya. Alijisemea huyo binti, ndipo akafunga bomba. Alianza kuoga huku akiwa amefumba macho yake. Lakini hapo hapo alishtuka amekumbatiwa kwa nyuma. Ndipo akagundua ni Salimu, kumbe naye alikuwa ameamka na kumfuata huko bafuni. Sasa walikuwa watu wakioga, maji yakiwamwagikia huku akiwa wamekumbatiana na kubambiana, huku akielezana maneno matamu. Nimekuchagua wewe Faima, naomba tuwe kitu kimoja hata kwa chochote kitakachotokea. Mapenzi yetu yashinde vita yoyote itakayokuwa mbele yetu. Napokea penzi lako Salimu. Ninaamini tu ulipotea njia na sasa umerudi nyumbani. Sitakuacha utoke tena. Asante Faima, asante mrembo wangu. Asante malkia wa moyo wangu. Na wewe nakushukuru pia Salimu wangu, mahabuba wangu, fundi wangu. Yalikuwa ni mahaba ni uwe kwa wawili hao. Siku ya jioni ANAYA ndipo alirudi nyumbani, aliruhusiwa kwa namna moja ama nyingine, alikuwa sawa. Kufika ndipo mwanamama Biradhia alikaa naye kwa ukaribu na kuzungumza naye. Hiki kilichokukuta wewe kwa Salimu na mimi pia kilinikuta. Japo tunatofautiana. Kwa kuwa wewe Salimu walau amekuoa, lakini mimi wa kwangu hakunioa kabisa. Hutufanya tunakuwa na roho mbaya za kisasi kwa sababu yao. Pole sana ANAYA. Mama, kama Salimu alikuwa amepata mwanamke mwingine na anampenda, afadhali angeniacha tu kijijini, asingekuja kunioa. Angeniacha tu kuliko haya maumivu alionipatia. Asante. Nashukuru sana. Narudi kijijini kwa wazazi wangu. Ukionana na Salimu, mwambie namtakia maisha mema na huyo mwanamke wake aliyemchagua. Hapana ANAYA, wewe hauwezi kwenda popote, nimekuzoea, wewe ni mwanangu. Salimu hajakusaliti wewe pekee, bali kanisaliti mpaka mimi na ninaumia sana. Sitaki kumuona kabisa. Naomba ukae hapa. Leo fanya shughuli zako na hayo mengineyo niachie mimi. Nipo kwa ajili ya hawa watu ambao wanaumiza wenzao. Unamaanisha nini mama? Kwamba kuna kitu utafanya juu yao au? ANAYA, acha tu kwanza kulia. Wewe tulia. Hata saluni naomba usifike kwa wakati huu, naomba unisikilize mimi. Asante sana mama, nashukuru mno, ubarikiwe sana mamangu. Sijui bila wewe ningekuwa na hali gani. Na imani hata nisingepona mama. Biradhia akamlaza ANAYA katika miguu yake akimliwaza, kwani yeye kama mtu mzima aliyehisi maumivu aliyokuwa nayo ANAYA. Zilipita siku tatu ndipo siku hiyo Mr. Phineas alikuwa zake ofisini, lakini mara alipokea ujumbe ambao aliletwa na msaidizi wake. Phineas alipokea ule ujumbe akaufungua na kuusoma. Haukuishia wewe kuharibu maisha yangu mpaka binti yako. Sasa mpe onyo mwanao, aachane na mume wa mtu kabla hakijamkuta kitu.
Finiasi alishtushwa na ule ujumbe kwa haraka haraka, hakujua umetokea wapi, kwani hakujitambulisha ni nani. Haraka alitoka ofisini kwake na kuelekea katika ofisi ya binti yake akiamini atapata majibu juu ya ule ujumbe ambao ulitumwa. Finiasi kufika hakumkawiza binti yake huyo. Haya, niambie, kwa nini unatembea na mume wa mtu? Sikukulea binti yangu uje kuwa changudoa mwizi wa wanaume za watu. Kwa nini umefanya hivyo? Dadi, na mbona umefika tu na kuanza kunitukana baba yangu? Sipo na mume wa mtu mimi. Ni uongo tu. Na ni nani amekuja kukuambia hayo? Lisemwalo lipo Faima, na kama alipo basi linakuja. Umekataa, lakini kama ni ukweli nitajua tu. Umemwacha Mikaeli aliyekupenda, umeenda kuparamia wanaume wa watu. Mwanzo heka heka siku ya ndoa hujamaliza, unaniletea tena balaa jingine. Sipo tayari kwa aibu hii ya pili. Lakini baba, unanifokea bure, sitembei na mume wa mtu. Nataka kujua aliyekuambia aje aseme hapa mbele yangu nimuone. Finiasi kwa hasira aliamua kuondoka katika ofisi ya binti yake. Lakini Faima alibaki anajiuliza kwamba ni nani ambaye atakuwa amemwambia baba yake. Anayefahamu ukweli huu bila shaka ni ANAYA, ndiye atakayekuwa ameenda kusema kwa baba yangu, si ndio? Alijiuliza Faima, akashika simu na kumpigia Salimu. Salimu, halo. Angalia sasa naanza kudhalilika kwa sababu yako. Huyo mwanamke wako kaja kumwambia baba yangu kuwa anatembea na mume wa mtu. Sitaki baba yangu asikie mabaya yangu. Na vipi kama hapa ofisini watasikia? Ina maana nitakuwa mtu wa aibu tu. Mara sijaolewa, mara mume wa mtu. Kwa nini kila kitu mimi, Salimu? Hivi unanipenda au unanidhalilisha tu? Basi Faima, una uhakika na ANAYA ndiye ambaye amekuja kufanya hivyo? Ndiyo, atakuwa nani sasa? Basi nimeshajua cha kufanya. Nipe siku ya leo, nitakwambia nini nafanya. Sawa Salimu, naomba nifutie hizi tuhuma, sipo tayari nazo kabisa. Wewe nisikilize mimi, sawa? Salimu alikata simu huku akiwa na hasira kweli kweli. Siku ile aliamua kutoka na kwenda nyumbani kwa Bibi Radhia. Kufika alimkuta Bi Radhia pamoja na Bibi ANAYA. Kufika tu hakutaka hata salamu. Mbona bado mnanifuatilia maisha yangu? ANAYA, haukumwambia huyu mama yako wa hiari kwamba sikutaki tena? Okay, sawa, labda hukumwambia. Sasa nimekuja kukwambia mimi mwenyewe kwamba simtaki ANAYA. Na kwa kuthibitisha hilo, nimeleta hizo talaka na maanisha sio mke wangu tena. Radhia aliinuka kwa hasira akamzaba kibao Salimu. Unawezaje kuongea ujinga kama huu mbele yangu kabisa? Unazungumza wewe Salimu ni wa kuongea haya? Ndio, nafuata moyo wangu, ndio maana nikaacha kila kitu chako, nikaacha ofisi yako, nikaacha mali zako, nimerudisha, nafuata upendo wangu. ANAYA nilimuoa kwa sababu wewe ulikuwa ukinisisitiza kutimiza ahadi. Japo sikujua mwanzo unamaanisha nini, ila baadaye ndipo nikaja kukuelewa. Moyo wangu ulishampenda Faima. Nilimkosea binti wa watu, siwezi tena kuishi mbali na yeye. Ulikuwa hauna mtoto, okay, nimekuletea huyu hapa ANAYA. Ishi naye. Kwa nini mnifuatilie sasa? Bi Radhia nakuheshimu sana. Na ninajua mipango yako mingi sana. Sasa ili nisikuaibishe, mwache Faima. Nimemwacha leo ANAYA, siku si nyingi na kwenda kumuoa Faima. Haitaishia hapo. ANAYA nitawapigia simu mpaka wazazi wako. Nitawaambia watachagua ubaki hapa au wakufuate urudi kwenu. Alizungumza hayo Salimu akaondoka na kumwacha ANAYA machozi yakimtoka. ANAYA hakujibu chochote, alimsikiliza Salimu tu mpaka alipoondoka. Radhia alizishika zile karatasi za talaka, alitaka kuzichana lakini binti aliziwahi kuzichukua. Acha mama, nimeachika. Siwezi kuzuia hili. Salimu ameniacha mama na amempenda mwanamke mwingine. Mimi hakunipenda, alinioa tu kutimiza ahadi. Najilaumu sana kwa nini nilimwamini mapema kiasi hiki, lakini sasa basi. Mimi narudi kijijini na sipo sawa kabisa. Acha tu niende mama. Nitakuja kurudi hata kwa baadaye, lakini sio kwa sasa. ANAYA mwanangu, usiondoke na kuomba. Nitabaki mimi na nani hapa? Hapa ni kwenu.
Ni bora niende mbali, nisisikie haya mahusiano yao yanavyoendelea. Yanaumiza moyo mama. Naomba nirudi kijijini, nisahau wema wote ulionifanyia. Anaya, sitamani uwe hivyo mwanangu. Walikumbatiana huku Anaya akiwa analia na Bi Radhia naye akiwa analia pia. Siku ile ile jioni Anaya aliondoka zake na alijua Bi Radhia hawezi kumkubali aondoke. Kwa hiyo ni kama alitoroka pasi na Bi Radhia kumuona. Usiku kiasi cha saa 4 ndipo Bi Radhia alipata ujumbe kutoka kwa Anaya kwamba ameondoka zake na anamtakia maisha mema. Usiku huu atapanda usafiri gani mtoto wa watu jamani? Aliwaza pasi na majibu Bi Radhia. Alichoona ni kumpatia pesa, alimhamishia pesa kwenda katika akaunti yake ya benki waliokuwa wamemfungulia, akiamini kwamba zitamsaidia huko atakapokuwa, maana alikusudia kuondoka. Wanaume wamekuwa ni watu wa kuharibu maisha yetu, kwa nini lakini? Sisi wanawake ni wanyonge mbele yao. Tunawasubiri na kulinda ahadi zao, lakini tunaambulia maumivu. Sasa inabidi tugawane haya maumivu. Isiwe ni sisi tu kila siku, hata wao. Bi Radhia akiwa chumbani kwake ukutani alibandika ile picha ya familia ya Mr. Phineas. Alienda akaitazama, kisha akaongeza na picha ya Salim pale kwamba naye ni adui yake pia. Siku hiyo hiyo usiku Faima hakurudi nyumbani. Alielekea hotelini ambapo aliamua kuwa pamoja na Salimu. Lakini sidhani kama umefanya sahihi kumpa talaka Anaya, atanichukia. Ulitaka iweje Faima? Ili uamini na kupenda? Ungeweza kuwa na mke mwenzako? Hakika nisingeweza, lakini atanichukia sana. Atasahau na kukubali matokeo kwamba mapenzi yana nguvu na yanaweza kufanya mtu ukaamua kitu chochote kile. Hakika nimeamini kupitia hili Salimu. Nami nakuahidi kukupenda siku zote za maisha yangu. Asante Faima, kuna kitu nataka kukuomba. Kitu gani? Tusicheleweshe ndoa. Akiba ya pesa nilizokuwa nazo, nahitaji kujenga nyumba yenye vyumba vitatu, ikiwemo master kwa ajili yetu, chumba kimoja kwa ajili ya mtoto wetu wa kwanza na kingine kwa ajili ya wageni wetu. Naamini kadiri familia tutakavyoongezeka, tutaongeza nyumba, alafu akiba nyingine nifungue biashara. Kutokana na uzoefu niliokuwa nao, nataka nianze maisha. Sikuwa tajiri sana, kawaida tu, ila ninachoomba ni upendo wako mama. Faima, umenifumba mboni za macho yangu. Akili yangu kwa sasa itakuwa ni kupambana tu kwa sababu yako. Nahitaji tujenge familia bora yenye kujaa upendo maishani. Faima machozi yalimtoka kwa maneno ya Salimu. Asante sana Salimu wangu. Na katika hiyo biashara yako na mimi nitakuunga mkono kwa kiasi kikubwa. Wewe ndiye mwanaume wa maisha yangu na changu ni chako. Umenipa nguvu sasa ya kwenda kuliongea hili kwa baba yangu kwamba naolewa. Hakika na kuoa Faima, tutaishi pamoja. Sahau yote ya nyuma mpenzi wangu, tufungue ukurasa mpya. Faima alimkumbatia mpenzi wake huyo huku akilia kwa furaha ya maneno yale matamu aliyokuwa anaambiwa na Salimu. Siku iliyofuata majira ya asubuhi ndipo bibi Anaya alikuwa ameamka. Alijikuta katika chumba fulani ambapo hakujua ni wapi. Aliinuka kwanza akashika tumbo lake. Aliangaza chumbani pale pasi na kujua ni wapi alipo. Aliinuka na kutoka nje ya chumba kile, pengine angeona mtu. Kweli alipotoka alijikuta katokea sebleni na ndipo akakuta kuna mtu amelala hapo sebleni. Alishangaa akamtazama yule mtu, alikuwa ni mkaka. Yule kijana naye aliamka ndipo akamtazama. Walitazamana uso kwa uso. Habari za asubuhi dada. Hapa ni wapi? Oh, nilikuwa natoka kazini jana. Nikakuona umeanguka na kulala sehemu. Nikaona kabisa haukuwa sawa. Ndipo nilikuchukua na nikakupandisha kwenye gari langu. Lakini nikagundua ulizimia tu, nikaona uje kwangu upumzike. Anaya sasa ndipo alikumbuka. Wakati anaondoka alikuwa akitembea kwa miguu. Alifika mahali akachoka na kutokana na hali yake alihisi kizunguzungu eneo fulani akaanguka hapo hapo. Asante sana kaka. Sawa, mimi naitwa Mikael. Nani mwenzangu? Mimi naitwa Anaya. Oh, sawa. Ulikuwa unaenda wapi labda nikusaidie? Maana kwa asubuhi hii mimi naelekea kazini. Nafanya kazi katika kampuni hapo mjini.
Mimi naelekea kijijini kwetu mkoani. Ukinisaidia kufika stendi ya mabasi utakuwa umenisaidia sana. Sawa, hilo halina shida, lakini unaonekana haupo sawa kabisa. Acha tu kaka yangu, dunia hii ukiwa hai utaona mengi sana. Anaya machozi yalimtoka kwani alikuwa akikumbuka tu yaliyomsibu na hakuamini kabisa. Mikaeli alimsogelea na kumtaka akae chini. Unaonekana una maumivu sana. Ongea na upunguze jazba, sawa? Tafadhali zungumza ili kupunguza hasira. Anaya aliona kweli walau akiongea anaweza kupata afueni ya moyo. Alimueleza kijana Mikael kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa katika kumwelezea Mikael kitendo cha kusikia mumewe kamwacha na kwenda kumrudia mwanamke aliyemwacha siku ya harusi anayeitwa Faima, alishtuka. Ni kama mtu ambaye anamfahamu vizuri huyo Faima. Pole sana dada yangu. Ila nikuombe kitu. Niamini. Lala kwangu leo na kesho weekend nitakupeleka mpaka kijijini kwenu kabisa. Maana kwa hali yako hii usiondoke peke yako tafadhali, ili usije ukaanguka tena njiani. Sina hamu ya kukaa hili jiji kakaangu, sina hamu kabisa. Nakuelewa, ila naomba leo tu nikamalizie wiki kazini, kisha kesho nakupeleka. Anaya mwisho wa siku alikubali tu. Michael alikwenda jikoni kwake, alikuwa akiishi nyumba ya chumba kimoja master, sebule akiwa na jiko ndani. Alimwandalia Anaya chai na kila kitu, alimtaka abakie kwanza apumzike. Alipomaliza ndipo Mikaeli alijiandaa pia, alitoka na kuelekea kazini. Sasa alipofika nje kwenye gari lake, ndipo kwanza alibaki anawaza. Faima kanikataa mimi, kumbe kamrudia mwanaume aliyemwacha siku yake ya harusi. Wamemsaliti dada wa watu na mimba yake maskini. Faima, kumbe huna akili kiasi hicho. Sasa subiri. Nitamfikishia hizi habari baba yako, najua hatopenda. Lazima atataka mimi ndiye nikuoe. Na hapo ukiingia tu mikononi mwangu, nita fake love, lazima niigize mapenzi kwako. Nahitaji niingie katika maisha yenu wewe na huyo Salimu. Ndoa yenu sijui mahusiano yenu. Nahitaji yawe na maumivu kwa hili ambalo mmemfanyia dada wa watu. Alijisemea Mikael, na yeye aliguswa na historia ya Anaya. Na kwa kuwa anafanya kazi pamoja na Faima, na yeye anakusudia kuingia katika mahusiano ya Faima na Salimu. Je, atafanikiwa msikilizaji? Mimi na wewe hatujui. Ili kuendelea kujua kipi kitajiri, basi niazimishe muda wako nikujuze msikilizaji kisa ambacho kinasisimua, kisa cha Bibi Anaya. Majira ya jioni kama kawaida, Mr. Phineas akiwa ofisini anamalizia kuandaa vitu vyake tayari kwa kurudi nyumbani. Mara alifika Mikael pale ofisini. Baba, habari za kazi? Salama, sijui wewe? Salama. Pole na kazi baba yangu. Asante, pole na wewe. Ah, ndio majukumu mzee wangu, wala hakuna tatizo. Samahani, nilikuwa nataka kukwambia kitu. Kitu gani tena? Japo naanza kuingiwa unyonge sababu nafahamu jambo lako, alafu na binti yangu Faima simuelewi kabisa. Si kuhusu hayo ya mimi kutaka kumuoa Faima, ni kingine, lakini ni kuhusu huyo huyo Faima. Kuna nini? Baba, yule mwanaume alitaka kumuoa Faima na akakimbia siku ya harusi, kumbe ana mke. Kifuatacho sasa amemtelekeza mkewe, karudi kwa Faima. Faima akamlazimisha yule mkaka wa watu mpaka kamwache mkewe, karudi kwake. Phineas alishtuka, ndipo kwa mara ya pili sasa anasikia taarifa hizo. Nililetewa huo ujumbe hapa japo sikufahamu ni nani. Akaniambia kwamba Faima yupo kwenye mahusiano na mume wa mtu. Na wewe unakuja kuniambia hivyo hivyo. Lakini kumbe ndio huyo Salimu alitaka kumuoa mwanzo. Ndio hivyo baba. Sijui Faima anataka nini jamani. Mimi nampenda kwa moyo wangu wote, lakini hajataka kunipa nafasi. Akaona akaharibu ndoa ya watu. Upuuzi kabisa huu, sitokubali. Sitakubali ya aibu ambayo huyo Salimu alimtia binti yangu kumtelekeza siku ya ndoa. Kumbe alikuwa na mke na sasa amekuja kumlaghai tena. Sipo tayari kwa hilo. Sawa baba, yangu yalikuwa ni hayo tu. Nimeyasikia mahali nikaona na mimi nije nikwambie na kwenda sasa. Mikaeli aliagana na Phineas kisha akaondoka.
Ulifika muda wa usiku nyumbani kwa Mr. Phineas, chakula kiliandaliwa na wanafamilia walifika kujumuika kupata chakula. Faima naye alikuwa ni miongoni mwao. Alifika akiwa na furaha sana, ndipo akakaa na kuwatazama wazazi wake hao. Baba, shangazi, nina habari njema nataka kuwaambia. Ni kwamba anataka kuolewa, furaha yangu sasa inarudi. Phineas alimtazama binti yake akamjibu, nyamaza Faima. Sipo tayari kwa hiyo ndoa. Eti kwa sababu umeharibu ndoa ya watu na wewe unataka uolewe? Nilikuuliza ukakataa, kumbe ni mwongo. Kweli au si kweli? Baba, kwa nini lakini? Nisikilize kwanza basi. Ni Salimu alitakiwa kuwa mume wangu, amerudisha mapenzi kwangu, shida iko wapi? Ni kweli alioa, lakini ameshaachana na mkewe. Sio ameachana, sema amemwacha kwa sababu yako. Hiyo laana itakutafuna wewe peke yako na sio mimi. Mume wa wewe kuolewa naye ni Mikael pekee. Sitaki hayo mashaka mengine tena. Aliinuka Phineas na kuondoka kabisa hapo mezani. Alichukia sio kawaida. Bikisura naye alibaki kumtazama Faima ambaye machozi yalikuwa akimtoka. Nyamaza mwanangu. Lakini kwa nini haujaja kunipa mimi hizi taarifa kwanza kabla ya kumwambia baba yako? Shangazi, haya mambo wala si ya muda mrefu. Ni jana tu ndipo tumezungumza na Salim, tukafikiana kutaka kufunga ndoa tena. Ndio maana leo nikaja kuwaambia. Haya, baba yako ushamuona amekasirika, hakubali, itakuwaje? Shangazi, naomba zungumza na baba tafadhali, na kuomba. Sipo tayari kumpoteza Salimu wangu tena kwa mara nyingine. Nampenda sana. Nampenda sana kiasi kwamba haielezeki. Lakini kumbuka alikukataa na akaoa mwingine na sasa anarudi kwako. Kuwa na kinyaa mwanangu. Haya, unajuaje je baadaye tena akirudi kwa mkeo utafanya nini? Lakini sio rahisi shangazi. Hawezi kurudi kwa mkewe, ananipenda sana. Kwa sasa amenihakikishia ananipenda sana. Naomba ongea na baba. Sio rahisi ila nitajaribu. Nitajaribu kuzungumza naye. Japo hata mimi sijaridhia urudiane na huyu aliyekupa maumivu. Ni kweli alinipa maumivu, lakini yeye ndiye amekuja kuyaponya tena shangazi. Faima machozi alikuwa akimtoka, aliamua kuinuka na kuelekea zake chumbani. Na chakula hakikulika kabisa. Kweli mapenzi yana nguvu jamani. Huyu Faima aliyetendwa leo anamkubali tena huyo mwanaume. Lo! Afadhali yangu ambaye sikuolewaga, naishi kwa amani mimi jamani. Haya, nijilie zangu chakula. Alijisemea Bikisura na kuendelea kula chakula. Siku iliyofuata asubuhi, Mikael akiwa na ANAYA walianza safari kuelekea mkoani kukitafuta kijiji anachoishi ANAYA. Safari yao ilikuwa ni ya muda wa saa 10 na kufikia jioni walifika mpaka kijijini kwa kina ANAYA. Huko wazazi wa bibi ANAYA walipata tahamaki kumuona mtoto wao amerudi ghafla pasi hata na kuwapa taarifa. ANAYA aliwataka wazazi wake hao kwanza kutulia, hakuwaeleza papo kwa hapo kilichotokea. Mpaka siku ya pili ndipo Mikael aliaga kwa ajili ya kuondoka. Aliahidi ataendelea kuwasiliana na ANAYA mara kwa mara. Baada ya Mikael kuondoka sasa ndipo ANAYA alimsimulia baba na mama yake kila kitu kilichotokea. Mama ANAYA alishindwa kujizuia akaangua kilio. Pole mwanangu, pole mama. Ah, siamini kabisa jamani. Salim kwa nini amekuwa hivi? Aliumia sana mama yake ANAYA. Baba ANAYA japo jambo lile pia lilimuuma, alimwambia binti yake tu, pole na pia tusamehe sisi wazazi wako mwanangu. Hatukufikiria mara mbili Salimu kama ni mkweli au la. Lakini basi imeshatokea na maisha yaendelee. Cha kwanza kabisa kubali ukweli kisha anza maisha yako mwanangu. Mjukuu wetu atazaliwa salama na atakuwa, tunaomba dua. ANAYA alikuwa zake yeye akilia tu. Alikuwa akitikisa kichwa kuonyesha anakubaliana na kile ambacho baba yake anamwambia. Wiki moja ilipita ambapo hali ya mawazo ilimkumba bibi Faima. Baba yake hakutaka bado kumuelewa kuhusu yeye kuolewa na Salim. Basi siku hiyo binti alikuwa zake ofisini. Kazi kwake zilikuwa haziendi kabisa. Alifika Mikael pale ofisini kwa bibi Faima, alimkuta mrembo akiwa bado ana mawazo. Pole sana Faima. Nimejitahidi kukusaidia kazi kwa sababu najua hali yako kwa sasa, lakini pole sana. Naomba msaada wako Mikael, kiukweli nampenda sana Salim.
Baba hataki kabisa kusikia kuhusu mimi kuolewa na Salimu. Nisaidie. Sasa nikusaidie vipi Faima? Ulipaswa kuwakubalia wazazi wako na sio kingine. Hapana Mikael, ni kwa sababu wewe baba anakuamini sana. Gairi wazo lako la kutaka kunioa mimi. Mfuate mwambie kwamba umegairi na umeshapata mwanamke mwingine. Halafu mshawishi kwamba akubali na mimi nifunge ndoa na Salimu. Nisaidie na kuomba Mikael, nitakulipa kwa hili. Utanilipa nini Faima kama si maumivu? Hapana, nitakulipa chochote Mikael, kikubwa nachotaka ni kuolewa na Salimu. Okay, na mimi nataka mapenzi yako Faima. Nahitaji upendo wako. Kama utanihakikishia hilo, basi nitakwenda kuhakikisha nampa maneno mpaka anakubali. Faima alishangaa kusikia vile. Kwa nini utake malipo ya utu Mikael? Kwa nini unifanyie hivyo? Kwani kuna shida gani? Hata Salimu alikuwa na mwanamke mwingine, ni kawaida tu. Siwezi Mikael, mwili wangu ni kwa ajili ya Salimu pekee. Sawa, na iwe hivyo Faima, kwa heri yangu macho. Basi Mikael aliamua kuondoka na Faima alibaki amechanganyikiwa asijue nini cha kufanya. Usiku bibi Faima alikuwa chumbani kwake akiwaza sana. Alikuwa akikumbuka kile ambacho ameambiwa na Mikael. Aliwaza sana, mwisho akaona achukue simu yake na kumpigia shangazi yake Bi Kisura. Halo auntie, naomba njoo chumbani kwangu mara moja, sipo sawa. Haya shangazi. Kweli baada ya dakika chache Bi Kisura alifika chumbani kwa bibi ya Faima. Umenishtua jamani. Haya mwanangu, upo mzima kweli? Acha tu shangazi, yani kichwa changu kinawaza mambo mengi sana, we acha tu. Walau shangazi yangu unifariji, sina wa kumuelezea shida zangu. Nafahamu na pia umefanya jambo zuri sana kuwa na mawazo wa kwanza kunifikiria mimi shangazi yako niliyokulea. Kiukweli bado mambo ni magumu. Baba anakataa kabisa mimi kuolewa na Salimu. Kuna mtu wa mwisho ambaye alibaki kuweza kunisaidia kuzungumza na baba. Ni mtu gani huyo? Ni Mikael shangazi. Kwa sasa baba anamsikiliza sana Mikael na anataka nisiolewe na Salimu kwa sababu anamtarajia Mikael. Niliona Mikael anaweza kunisaidia kwa kwenda kwa baba na kumwambia kwamba amebadili mawazo yake, amepata mwanamke mwingine. Huenda baba akashawishika na akaniruhusu niolewe na Salimu. Ni kweli hilo ni wazo zuri sana mwanangu. Basi fanya hivyo na zungumza na huyo Mikael. Nimeshazungumza naye na alikuwa tayari kunisaidia, lakini sasa ameniweka katika wakati mgumu sana. Imekuwaje tena? Anasema nikitaka hivyo basi nimweke wa pembeni. Shangazi, naanzaje kuwa na wanaume wawili? Nampenda Salimu na ndiye mwanaume wangu wa kwanza, sitamani kumsaliti. Mbona yeye alikuwa na wanawake wawili? Mwanangu, unapokuwa unataka lako pambania mpaka liwe. Kumbuka Mikael anakupenda na alikupenda sana. Kiubinadamu ni ngumu kukuacha hivi hivi. Lazima na yeye ungemfikiria hata siku moja kisha unaolewa. Shangazi, naogopa vipi kama Salimu akijua? Hapana. Naona niishi tu na Salimu wangu hivi hivi pasi na kufunga ndoa. Nitahamia tu kwake na tutaishi. Kama baba hataki tufunge ndoa nitaishi naye hivyo hivyo. Faima, Faima, usifanye hivyo mwanangu. Usijirahisishe kihivyo kwa mwanaume kwamba uishi naye. Mtabahatika mtapata watoto pasi na kuoana. Kwa nini? Na hapo utampa nguvu huyo mke wake ambaye alifunga ndoa na Salimu. Kesho na kesho kutwa mkapata maisha yenu huko safi. Huyo mwanamke ana uwezo wa kuja na akadai haki, na wewe usiseme chochote maana atakuwa hajakuoa. Ndoa ni muhimu, pambania uolewe. Faima alimsikiliza kwa makini shangazi yake, alitikisa kichwa kana kwamba ameelewa vile shangazi yake alivyomwambia. Sawa shangazi, ngoja nijitoe mwanga niolewe na Salimu. Ndiyo, pambania ndoa yako mwanangu. Faima alikubali na kumshukuru shangazi yake walau kwa kumpunguzia mzigo wa mawazo aliokuwa nao. Asubuhi na mapema upande wa kijijini alikuwepo bibi Anaya ambaye aliamka mapema siku hiyo. Anaya alipoamka alitoka mpaka nje, alimkuta wifi ambaye ni mke wa kaka yake aliyeitwa Mwajabu, alikuwa anafagia fagia. Walisalimiana vizuri, ndipo Anaya alikuwa akitoka nje, lakini wifi yake huyo akamzuia. Wifi, niagize unachotaka nitaenda kukifuata.
Lakini wewe usitoke nje na hali yako hiyo. Kwa nini wifi? Na kuona upo na kazi, nataka nikanunue chochote tupike asubuhi hii. Kiukweli huko nje anazungumza maneno mengi sana juu yako. Sitamani usikie chochote, utajisikia vibaya wifi yangu. Kurudi kwako hapa kunawafanya watu wakucheke sana. Anaya alinyamaza kwa muda, akaona apuuzie tu, alitoka na kuelekea dukani. Kila mahali alipokuwa akipita na kukuta watu nje walimgeukia kumtazama. Wengine walimcheka, wengine waliteta jambo. Bibi Anaya akaamini kile alichokuwa akiambiwa na wifi yake. Alifika mpaka dukani akachukua mahitaji ya sukari na vitu vingine huku machozi yakimlenga. Muuzaji wa pale dukani alikuwa ni baba mtu mzima wa makamo. Anaya, na kuona upo sawa lakini. Hapana, nipo sawa. Au ni haya maneno ya hao wanakijiji? Yapuuze, hao wanaongea hata mjini hawapajui. Afadhali yako wewe ambaye uliwahi hata kufika. Nyumba yenu haikuwa vile kama zamani. Sasa hivi imejengwa kwa tofali za kuchoma kuliko zote hapa ambazo ni za matope. Lakini watu hawajui hilo, wanajua tu kucheka mtu anapoanguka, hawaangalii mafanikio yake. Asante sana mzee Bonza kwa kunipa moyo. Lakini mpaka hata wewe pia unalijua hilo. Yaani unayajua yaliyonikuta. Ni wazi nimesemwa sana. Ah, yazoee mama yangu, au ni wanadamu. Wanadamu wameumbiwa mdomo na mdomo lazima uongee mwanangu. Anaya alilipia na polepole akaanza zake kurudi nyumbani. Kufika alimkuta wifi yake amewasha jiko akipika chai. Yaani wifi, kama ulivyoniambia, watu wananicheka. Yaani nahisi kabisa wananicheka mimi. Si nimekuambia mimi nawajua watu wa hapa. Lakini pamoja na yote, kwa nini wasidhanie kwamba labda nimekuja nyumbani kutembea wananicheka? Kana kwamba wanajua kila kitu? Nani atakuwa amewaambia jamani? Wifi yangu, dunia haina siri. Huenda hata ni kaka yako Chapombe. Si unamjua Masudi akishalewa? Ukute kayamwaga yote huko mtaani. Anaya aliona anyamaze tu, ndipo akaingia zake ndani. Lakini alipoingia ndani, ndipo wifi yake huyo alianza kucheka kichini chini. Eti nani kawaambia watu? He, ulitaka iwe siri? Kama umeachwa, kapatikana anayejua kuoga zaidi yako huko mjini bibie. Wapo wanaonukia mawaridi, sio wewe kila muda unanuka kikwapa tu. Mimi ndio nimewaambia shoga zangu, pye. Alijisemea mwajabu, ina maana kwamba ni mtu wa kuonyesha huruma machoni kwa Anaya, lakini nyuma ya mgongo wake alikuwa anamcheka na kumtangazia kwa watu. Siku hiyo baada ya kazi, Faima alimfuata Mikael ofisini kwake. Mikael, samahani, naomba kuzungumza na wewe. Mimi tena Faima? Ya, wewe. Sawa, kaa tuzungumze. Kiukweli naitaka ndoa ili niwe na uhuru na amani kwa Salim. Nahitaji lazima anioe. Alishawahi kuwa na mke na ili niitoe hiyo na niwe huru kujenga naye maisha ni ndoa tu. Nipo tayari kukupa unachokitaka. Ila na wewe niahidi kama utafanya juu chini niolewe na Salim. Hilo halipingiki, nimekubali matokeo kwamba haunitaki mimi kama mumeo. Basi walau nipe hata nitulie niseme nilimpataga Faima na mimi. Okay, sawa, nipo tayari kwa hilo hata leo hii. Kesho uzungumze na baba. Hakikisha anaelewa kabisa na nitakupa zawadi zaidi ya hii. Nashindwa kusubiri kupata huo utulivu Faima. Naomba unipe leo tafadhali. Na kuachia wewe Mikael, utaniambia ni wapi na saa ngapi. Alijibu binti kiaibu, kisha aliinuka na kutoka nje ya ofisi ya Mikael. Mikael kwanza aliinuka, akaanza kufurahia. Yaani kama sijasikia vizuri kwamba Faima yupo tayari. Sasa ni wakati wa kutumia turufu yangu ya kwanza kuhakikisha atarudi tena kwangu kwa nitakachomfanyia leo. Natakiwa kuandika historia mpya tofauti na aliyozoea kwa huyo Salimu wake. Alijisemea Mikael, kisha polepole alipiga simu kuagiza kwanza aletewe kinywaji maalum anywe, huku akiwa anatafakari mahali pazuri pa kutulia na Faima usiku huo. Siku ile ilipita na palipambazuka asubuhi, bibi Faima akiwa amelala. Mara aliamshwa na simu kutoka kwa Salimu. Binti alikuwa amelala na Mikael. Sasa kabla hajapokea simu, ndipo Mikael akamkumbatia tena mpaka simu ikaangukia pembeni, akashindwa kupokea. Salimu hakujua nini tatizo, simu haipokelewi.
Faima wangu sijui amepatwa na nini jamani. Tangu jana usiku hapokei simu. Anatakiwa kuja site kuangalia mambo yanavyokwenda, nimfuate ofisini au? Hapana. Vipi baba yake akiniona, haitakuwa vizuri. Alijisemea Salimu huku akiwa anaendelea kumpigia simu Faima mara kwa mara. Baada ya saa 1 ndipo binti Faima aliingia bafuni kwanza akaoga na kurudi kitandani. Mikael, sikuwahi kudhania kama na wewe utakuwa hivi. Nilikuwa najua ni Salimu wangu pekee ndo ananiwezea. Kumbe hata wewe. Yaani sijui hata niseme nini. Hayana nafasi tena kuzungumza chochote Faima. Jiandae kama Mrs. Salimu mtarajiwa. Unamaanisha tunaishia hapa hapa leo? Ndiyo. Au unataka kusema nini Faima? Binti alijisikia hata aibu, akaamua kuvaa nguo zake na kubeba kila kitu chake na kisha aliondoka. Mikael alibaki akipiga kelele kufurahia kile ambacho alikizungumza Faima. Pole sana Faima. Wewe wakati unanifikiria mimi, nimesha kutoa zamani sana. Nipo kumlipia mtu kisasi. Subiri turufu ya kwanza imekubali. Alicheka sana Mikael, kisha sasa ndipo akaamua naye kwenda kuoga kwa kujiandaa kuwahi kazini. Faima alirudi mpaka nyumbani. Alipofika alielekea chumbani kwa shangazi yake Bikisura. Shangazi, hey, jana hujalala nyumbani? Huyo Salimu wako kazidi sasa. Atakutwika mimba kabla ya ndoa. Si bora angekuwa Salimu shangazi. Huyu ni Mikael, acha shangazi. Sina la kusema. Wewe ongea. Kulikoni jamani? Niambie basi anti. Yaani laiti ningejua kama Mikael anaweza kunisaulisha Salimu, basi nisingemwachanisha na mkewe. Najuta shangazi. Mikael ni mwanaume wa kipekee sana, ana mahaba. Yaani sijui. Sijui kwa nini sikumkubaliki tokea mwanzo, wala nisingemrudia Salimu. Shangazi, nipo njia panda kwa hili, kweli kabisa nasema. Nakwambia nipo njia panda. Kwa hiyo unataka kusema nini Faima? Harusi kwa Salimu tunayo au hatuna? Faima alibaki kimya alipoulizwa swali lile, alikosa kabisa cha kujibu. Shangazi, hata sielewi. Yaani sielewi kabisa. Nahisi natakiwa kufikiria kwa kina sana juu ya hili jambo. Mbona maajabu Faima haya? Lakini wewe ndiye mwenye maamuzi na kusikiliza wewe. Haya shangazi, nipo chumbani kwangu leo, siingie ofisini. Nitatulia tu, lakini baadaye nitakwenda kuonana na Salimu. Nimeona missed call zake nyingi sana aisee. Haya sawa mwanangu, vyovyote itakavyokuwa mwanangu mimi nitaona sawa tu. Faima alitoka chumbani, alimwacha shangazi yake akiwa na hamaki kwa kile kilichotokea. Basi wakati wa mchana ndipo Faima alitoka na kwenda kuonana na Salimu. Walielekea eneo la ujenzi ambapo Salimu alikuwa akisimamia. Faima, tokea jana na kupigia simu yangu haupokei kabisa. Niambie, nini tatizo mpenzi wangu? Baby, jana tulikuwa na wageni ofisini. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana. Nikarudi nyumbani nimechoka mno. Sawa, usijali, pole sana mke wangu mtarajiwa. Kama unavyoona, nimenunua hili eneo. Nimekuta kuna jengo hili limeinuliwa, bado kumalizia tu. Ndipo nikaona afadhali. Ni zuri sana Salimu, hakika nimefurahi sana. Ramani ya hili jengo ni kama nilivyokuwa nimepanga, vyumba vitatu na kadhalika. Asante sana Salim kwa kutimiza ahadi yako ya kuandaa makazi kwa ajili ya familia yetu. Asante sana. Sawa, tuingie basi ndani ukaone mafundi wanaendelea na ujenzi. Bibi Faima alikubali, ndipo Salimu akambeba na kuingia naye mpaka ndani kuangalia nyumba yao hiyo. Upande wa Phineas, baba yake na Faima, alikuwa zake eneo la hotelini, hoteli iliyo karibu kabisa na ofisi yake, alikuwa akipata chakula. Alifika Mr. Mikael akakaa karibu yake. Oh, Mikael, upo mzima? Sijambo mzee wangu, majukumu tu ya kazi. Na kuona, hakika wewe ni mpambanaji sana Mikael. Napenda sana utendaji wako wa kazi. Na kuona mbali sana. Asante sana baba, lakini kuna kitu nataka kukuambia mzee wangu. Kitu gani? Samahani, bila shaka nitakukwaza. Lakini naomba unielewe mzee wangu tafadhali. Sawa, ni jambo gani hilo? Kwa muda mrefu nimekuwa nikimfuatilia Faima pasi na mafanikio.
Faima haonyeshi kabisa kunikubali. Mimi kama kijana ilibidi nianze kuangaza angaza eneo jingine kama ningepata mwanamke wa kupendana naye. Na ndipo nimebahatika kupata mwanamke mwingine na nitamuoa huyo. Naomba kama hautojali, acha tu Faima aolewe na huyo anayemtaka, hakuna jinsi. Kwa nini Mikael? Mimi nilikusudia kukaza kwa Faima mpaka angekukubali tu. Kwa nini lakini umefanya maamuzi ya haraka? Baba, nimegundua mapenzi hayalazimishi baba. Hata kama Faima angekubali kuolewa na mimi, lakini si kwa mapenzi yake, sio kwa matakwa yake, nini kingetokea unadhani? Jibu ni kwamba tusingeishi kwa amani. Mwache afuate furaha yake. Muozeshe kwa mwanaume amtakaye. Linda furaha ya mwanao wa pekee baba. Mr. Phineas pozi lilimuisha, alinyamaza kimya. Wakati huo Mikael alikuwa akijisemea ndani ya moyo wake. Natamani iwe hivi, Faima aolewe na Salimu. Wakati huu ameshazama kwangu. Nitapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Salimu ataumia akijua Faima anamsaliti, na Faima pia ataumia akijua kwamba sina mapenzi naye. Naomba hii turufu yangu ya pili ikubali katika turufu zangu tatu nilizoziandaa kumaliza hii kazi. Alijisemea Mikael, ina maana anachechamaa Faima aolewe na Salimu kwa makusudio maalum ya kile kitu ambacho anataka kukifanya. Kufika jioni, Mikael alikuwa kwenye gari lake akirudi nyumbani. Ndipo alishika simu yake na kumpigia ANAYA. Hello mami, habari za huko? Salama kakaangu, sijui wewe huko? Nipo sawa. Hawajambo wazazi huko? Hawajambo kabisa. Oh, nilikuwa natoka kazini nikaona nikusalimia ANAYA. Asante sana kakaangu kwa upendo wako. Mungu azidi kukubariki. Asante sana. Vipi, umeanza kwenda kliniki? Hapana, si unajua bado ugeni, lakini mwezi ujao nitaanza kwenda. Okay, zingatia kliniki mami. Nitakutumia pesa kwa ajili ya matumizi. Na pia usisite kuniambia kwa chochote unachokitaka. Nashukuru, hata hivyo umekuwa msaada mkubwa sana kwangu kaka. Asante sana. Nipo na wewe bega kwa bega, na huko kliniki usiwe mnyonge, ikikupendeza wala usiwaze sana jina la baba wa mtoto. Kama mumeo alikutenda na hautamani hata kumuona, basi niandike hata mimi, usijali kabisa, nitamtunza huyo mtoto. ANAYA mpaka machozi yalimtoka. Naumia sana kaka yangu. Siwezi kukubebesha mzigo ambao sio wako. Msaada ulionipa ni mkubwa sana. Na sijui nitakushukuru vipi we kaka. Usijali ANAYA, basi pumzika, ila jua tu tuko pamoja. Asante sana kaka, asante mno. Waliagana pale na simu ilikatwa. Mikael alipokata simu, aliangalia simu yake, alikuta missed call kutoka kwa Faima. Haraka naye alimpigia simu. Hello Faima, binti mrembo mwenye kung'aa hadi gizani. Mikael, nilikuwa nakupigia simu yako ikawa busy inatumika. Oh, nilikuwa naongea na wafanyakazi wenzangu pale ofisini, alafu mbona sijakuona ofisini leo? Haikuwa rahisi Mikael, naona aibu. Hapa kuna mahali nimetoka, narudi nyumbani. Vipi, nije kwako au? Hapana Faima, nimeshazungumza na baba yako. Bila shaka na imani atakukubalia uolewe na Salimu. Kwa hivyo jiandae muda wowote unaolewa. Na naomba usahau kilichotokea baina yetu. Na usijali, tutakuwa tukisalimiana wala usiwe na wasiwasi. Kwa nini umeongea na baba kwa haraka hivyo? Ungesubiri kwanza bwana. Tena yamekuwa hayo. Acha zako Faima, nipo barabarani bwana, baadaye. Sawa, hata mimi nipo barabarani. Aya, baadaye. Mikael alikata simu, alianza kucheka maana alifurahishwa na maneno ya bibi Faima. Upande wa Phineas aliporudi nyumbani usiku, alimuita binti yake na kuzungumza naye. Faima mwanangu, niseme kwamba nakuruhusu uolewe na huyo Salimu wako. Posa alishailetaga awali pamoja na mahari. Sasa pangeni tu siku ya ndoa. Alimaliza kuzungumza hayo Phineas aliinuka na kuelekea chumbani, hakutaka mjadala. Faima alishangaa kusikia vile. Ndipo akakumbuka majira ya jioni alipozungumza na Mikael, alimueleza kwamba baba yake atamkubalia tu. Faima alibaki akiwaza, mwisho wa siku akakumbuka Mikael alivyomwambia kwamba aolewe na kuhusu wao watakuwa wakiwasiliana. Kama mtu mzima alielewa. Siku iliyofuata Faima alikwenda kumweleza jambo lile Salimu kwamba wazazi wamekubali, kwa hiyo watafunga ndoa. Salimu alifurahi sio kawaida.
Alimkumbatia Faima kwa furaha sana. Lakini bibia kwa wakati huo hakuwa na furaha kama zamani. Alijikuta sasa ni kama analazimishwa ndoa ile. Salimu kwa upande wake hakushtukia lile, alimpongeza mpenzi wake huyo. Kiukweli nimefurahi sana sana. Hongera kwa hekima yako uliyotumia mpaka wazazi wamekuelewa. Usijali Salimu, nilikuwa nakupenda, kwa hiyo nilisema ningefanya hivyo. Asante sana Faima wangu. Sitasahau hili, nitawaambia marafiki zangu tujiandae na siku si nyingi na kuoa. Sahau kuhusu lililopita, halitojirudia tena Faima. Kwa sasa unakwenda kuwa rasmi mke wa Salimu, Mrs. Salimu Original, alizungumza Salimu. Ilikuwa ni furaha ya aina yake msikilizaji kwa Salimu. Kila wakati alikuwa akimkumbatia bibi Faima. Wiki moja ilipita ndipo siku hiyo majira ya jioni Mwajabu alikuwa zake nje ya nyumba yao akiwa amekaa chini ya mti akiwa na mashoga zake. Yaani anaogopa hata kutoka nje wifi yangu, si kwa aibu hii ya kuachwa jamani. Kaya taka kujifanya yeye ndo kapata bwana wa mjini, sisi wengine tulioolewa hapa kijijini kama sio wanawake vile. Kiko wapi? Mjini kuna wanawake zaidi yake. Salimu akajionea wala asikae na hichi kituko, awe mtu wa maana. Ilikuwa ni maongezi ya Mwajabu na mashoga zake hao walioitwa Tausi pamoja na Esther, walikuwa wakichangia mada. Lakini sasa niwaambie kitu kingine. Wifi ana bahati huyo. Mume wake Salimu sikamwacha, kapata mwanaume mwingine wa huko huko mjini na hii mimba yake jamani. Kuna mkaka nasikia anampigiaga simu hizo. Hela anazomtumia sasa, acheni kabisa. Na yeye ni wa huko huko mjini. Esther pamoja na Tausi kusikia vile walicheka sana. Anadanganywa tu, nani ampende na mimba lake? Ukuta alimuonea tu huruma baada ya kubalazwa huko na mume wake. Angekuwa anampenda angemrudisha kijijini, si angekaa naye mjini. Umeona eh? Walizidi kucheka pale, ndipo mara ghafla Mwajabu alishtuka. Ameinuliwa juu juu. Kutazama aliyemuinua alikuwa ni Masudi mumewe, kaka yake na Anaya. Alianza kuvutwa kama mzigo mpaka nyumbani, huku mashoga zake wakamtazama tu, hawakuwa na la kusema. Masudi alimfikisha mkewe mpaka nyumbani, akamtupia eneo la nje mbele ya wazazi wake na dada yake ambaye ni Anaya. Alianza kumshushia kipigo na ngumi na mateke juu. Wazazi haraka ilibidi waamulie. Masudi, umeshakunywa pombe wewe? Kwa nini unampiga mkeo kiasi hiki tena mbele yangu mimi baba yako na mama yako? Unamfundisha nini hata Anaya huyu mdogo wako? Baba, mwanamke mshenzi sana huyu, sijapata kuona. Ni wa kutoa siri za ndani. Amekaa na wale mashoga zake anamsema dadangu, kwani kapenda kuachwa hivi? Afadhali na mwenzio kaachwa hata na mimba ile pale. Wewe una kazi tu ya kula na kulala hapa kwa baba yangu, si wa mimba wala wajipo. Sasa mimi natoka, nikirudi nisikukute, nenda kwenu. Aliongea hayo Masudi akaamua kuondoka. Kwa kuwa alikunywa kiasi, alikuwa amelewa, wazazi walimpuuza tu. Walianza kumbembeleza Mwajabu, japo Masudi alikuwa anamaanisha alichokisema. Mumeo ni mlevi kama unavyomjua, nyamaza, haya tulia zako ndani. Pumzika na wala usiondoke, sawa? Pombe zikimuisha tutazungumza naye. Mama naye alimbembeleza mkamwana wake huyo, lakini Anaya yeye alinyamaza tu. Baada ya muda machozi yakaanza kumtoka. Ni kama aliamini alichokisema kaka yake. Anaya aliona asije kufanya wazazi wake waulize sana. Aliinuka pia na kuingia ndani katika chumba chake anacholalaga. Aliamua kukaa kimya. Majira ya usiku kiasi saa 2, nyumbani kwa mwanamama tajiri Biradhia, kuna ugeni ulifika pale. Alikuwa ni kijana aliyeitwa Rashidi, ndiye ambaye alifika nyumbani hapo. Rashidi alipokelewa na vijakazi akakaribishwa mpaka eneo alilokuwa amekaa mwanamama huyo, huku akisafishwa miguu na vijakazi wengine. Biradhia kumwona mgeni wake huyo, aliwataka wale vijakazi waondoke na kubaki wakizungumza. Karibu sana Rashidi, naamini kazi umeifanya vizuri, hautonisaliti kama Salimu. Hakika mama yangu Biradhia, nimemchunguza na taarifa nilizokuletea ni kwamba wikendi hii wanafunga ndoa katika eneo la Mnazi Hall. Mbali na hilo, huyo mke anayetaka kumuoa kwa sasa ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine anaitwa Michael. Anafanya naye kazi ofisi moja. Wow. Umewezaje hayo yote? Big up Rashidi, siwezi kusubiri.
Radhia pale pale aliandika hundi ya pesa kiasi cha shilingi milioni 20 akampatia Rashidi. Hii ni zawadi yako kwa kazi nzuri ulioifanya. Japo baada ya ndoa yao mkafanye kazi ambayo nitawapa mfanye. Nitaomba unikutanishe na huyo Mikael, maana nawaza anakubali vipi kuwa kwenye mahusiano na mtu anayetarajia kuolewa? Ila kwa sasa akili yetu tuielekeze hiyo siku ya harusi, msifanye makosa. Hakipingiki kitu mama, kazi itaenda vizuri. Asante Rashidi. Sawa mama, acha basi niende, uwe na usiku mwema mama. Na kwako pia kijana wangu, be careful. Sawa mama. Waliagana hapo, Rashidi aliondoka. Bi Radhia aliagiza waini aletewe kwanza. Alitaka kumwagilia moyo kwa taarifa zile njema ambazo zilikuwa ni nzuri kwa upande wake. Majira ya asubuhi bibi Anaya alikuwa zake chumbani kwake. Ndipo mara alisikia mlango ukigongwa. Anaya aliruhusu huyo anayegonga mlango kuingia. Ndipo aliingia wifi yake Mwajabu. Habari za asubuhi wifi yangu Anaya, umeamkaje? Mimi ni mzima wa afya, sijui wewe. Vipi kaka, mmeamaliza ya jana? Hajarudi kabisa nyumbani kaka yako, amelala nje ya nyumba. Sijui nimemkosea wapi mimi wifi yangu. Mwajabu alianza kulia, Anaya akamsogelea na kumfuta machozi. Wifi, kiukweli kwa sasa nawaelewa wanaume. Kwa hili ambalo limenikuta mimi, na yaelewa maumivu uliokuwa nayo. Acha, nyamaza, na hata akirudi usizungumze naye chochote. Waachie hiyo kazi, wazazi watazungumza naye. Sawa wifi, acha nikaandae chai. Sawa, na mimi nakuja huko nje muda sio mrefu. Na leo jioni nitakupatia pesa kidogo uende hata mnadani ukachague vinguo wifi yangu, sawa? Mwajabu kusikia hivyo alizidi kufurahi na kujihisi aibu juu kwamba pamoja na jinsi anavyomwongelea Anaya kwa ubaya akiwa na marafiki zake, lakini Anaya anamuonyesha upendo mkubwa sana. Upande mwingine, siku hiyo bibi Faima alikuwa zake nyumbani akaangalia gauni lake la harusi. Lilikuwa ni lile lile gauni ambalo alilivaa siku ya kwanza alipokuwa anatarajia kufunga ndoa na Salimu. Ni hii nguo ndio ilinipa maumivu makali na ninaivaa kwa mara nyingine tena. Lakini sina furaha nayo kabisa hii ndoa. Najihisi kama vile nimelazimishwa tu. Hapana, hapana. Natakiwa kukubali hili, naolewa na Salimu. Lakini pia Mikael namuhitaji maishani mwangu. Faima alijikuta anatabasamu kila ambapo alitaja jina la Mikael. Siku zilipita na hatimaye ilifika siku ya harusi kati ya Salimu na bibi Faima. Harusi hiyo ilifanyika katika holi kubwa na kuhudhuriwa na watu ambao walialikwa kufika. Salimu alifika na kupiga magoti mbele ya watu wote kabla ya kufunga ndoa. Mbele yenu wote mlioko hapa, naomba nipende kutumia nafasi hii kukuomba msamaha Faima kwa kile ambacho kilitokea mwanzo. Sikukusudia kukuacha katika ile siku adhimu, lakini shetani alinipitia. Nisamehe Faima wangu. Naomba leo dunia nzima wasikie hili, nakupenda sana. Wewe sasa ni mtu wa thamani kubwa sana maishani mwangu. Siwezi kuwa mbali na wewe tena Faima. Niweke katika moyo wako na unitulize kabisa. Watu walipiga vigelegele kufurahia maneno ambayo Salimu alikuwa akiyazungumza kwa bibi Faima. Hata Faima pia alionyesha kufurahia sana kwa kuambiwa yale maneno. Baada ya hapo sasa ndipo ndoa ilifungwa, wakawa rasmi Faima na Salimu ni mke na mume. Baada ya ndoa palifuata sherehe kubwa iliyotawaliwa na vinywaji pamoja na vyakula vya kila namna. Watu walikula na kusaza, ama hakika harusi ilifana. Baada ya sherehe kumalizika ndipo maharusi walitoka ukumbini, walipanda katika gari lao maalum lililoandaliwa tayari kwa kuelekea Fungate kwa ajili ya kupeana mambo ya kindoa zaidi. Walisindikizwa na watu mpaka nje kwenye gari, ndipo wakapanda na kuondoka. Phineas alibaki akiwa anapiga makofi na machozi ya furaha yakimtoka. Mara alifuatwa na mdogo wake Bikisura. Kaka, leo ni siku yetu ya kufurahi, hakika tunatakiwa kufurahi. Hakika dada yangu, binti yetu leo ana furaha haielezeki, na tunatakiwa kuihisi furaha yake leo nayo pia. Walikumbatiana kama wazazi wa bibi Faima. Upande wa maharusi sasa wakiwa wanaendelea na safari yao kuelekea hotelini, mara dereva alikuwa akiendesha kwa kasi sana na alikuwa akielekea sehemu ambayo hata wao walikuwa hawaifahamu.
Faima na Salimu walianza kuingiwa na wasiwasi, ndipo Salimu aliamua kuuliza. Bro, samahani, tulitakiwa kwenda kwenye hoteli ya nyota 5. Naona kama njia yake umeiacha nyuma. Dereva hakujibu chochote, alikazana kuongeza mwendo. Maharusi sasa waliingiwa na wasiwasi. Na bahati mbaya hawakuwa na simu hapo walipo. Simu na kila kitu, kuna mtu ambaye alitangulia hotelini kwa ajili ya kuwapelekea vitu vyao na kuhakikishia usalama kwenye hiyo hoteli. Faima alianza kupiga kelele akiogopa, lakini Salimu alijikaza kiume, alimkumbatia Faima kujaribu kumtoa hofu aliyokuwa nayo. Walifika mahali ndipo gari likasimama. Sehemu hiyo palikuwa na gari jingine na pembeni yake walikuwa wamesimama wanaume watatu. Gari liliposimama hapo ndipo wakamtazama dereva alikuwa akiwaendesha. Faima alishangaa. Wewe hautokii ofisini kwetu. Aliyetakiwa kutuendesha hapa ni dereva wa gari la ofisini kwetu na sio wewe. Pole sana, huyo dereva unayemzungumzia kwa sasa wala hana fahamu. Tumefanya hivyo na tukaamua kuvaa nguo zake. Salimu alitaka kuzungumza lakini kabla hajaongea kitu alishtukia amepigwa ngumi ya tumbo. Watu walikuwa pembeni ya gari ambalo walilikuta pale walisogea na kumshambulia Salimu. Faima alibaki akipiga kelele sana, ndipo naye alipigwa kibao kimoja. Alijikuta ameanguka na kupoteza fahamu. Walibaki sasa wakimpiga Salimu mpaka walipoona ameanguka kabisa, walimwacha na kukimbia zao. Faima alibaki akiwa amepoteza fahamu na Salimu hali yake ilikuwa ni mbaya, haijulikani ni mzima au la. Muda ulikwenda na ndipo siku hiyo Bi Kisura akiwa nyumbani ameshaoga akijiandaa kupumzika, mara alipigiwa simu. Alipokea simu ile, alipewa taarifa ambazo zilimshangaza sana. Bi Kisura muda huo huo alienda na kumgongea mlango kaka yake. Kaka, nimepigiwa simu na rafiki yangu niliyemchagua kuwa kungwi wa Faima. Kasema mpaka sasa maharusi hawajafika hotelini, wamekwenda wapi? Phineasi naye alishangaa kweli, haikuwa hali ya kawaida kabisa. Kwa mchoko wa harusi ilibidi iwe ni lazima wawahi hotelini wakapumzike. Lakini mbona hawajafika? Walijiuliza pale pasi na kupata majibu yoyote. Wasiwasi sasa uliwajaa. Mpaka kufikia majira ya asubuhi, Phineasi alipokea simu kutoka kwa daktari mmoja alikuwa akifahamiana naye. Alipewa taarifa kwamba binti yake amefikishwa hospitalini akiwa na mumewe. Alichanganyikiwa sana. Haraka akiwa na dada yake walikwenda huko huko hospitali. Baada ya kufika waliweza kuonana na huyo daktari pamoja na kumuona binti yao. Asante sana dokta. Asante kwa kunipa taarifa. Nilikuwa sijui nini kimewapata vijana wangu. Usijali, alipofika nimewakumbuka, maana harusini pia nilikuwepo. Inasemekana wameletwa na msamaria mwema mmoja hivi. Anasema aliwakuta pembeni ya barabara, ndipo naye alikuwa na gari aliwachukua na kuwaleta hapa hospitali ili wapate huduma nzuri. Ah, ashukuriwe huko alipo jamani. Lakini sijui nani kawafanyia huu unyama jamani. Ila kama dereva yeye alikimbia na gari sitomwacha. Punguza hasira Mr. Phineasi, kwa sasa tunaangalia hali zao. Kweli siku ile mchana Faima alipata fahamu. Kwanza alitaka kufahamu hali ya mumewe. Alipewa taarifa na aliweza kumwona mumewe akiwa bado hajapata fahamu. Lakini aliweza kuwa na majeraha mengi sana. Faima aliishia kulia tu kwa mara nyingine tena siku ya harusi yake panatokea dosari kama hiyo. Upande wa Bi Radhia alikuwa zake nyumbani, alifika kijana aitwaye Rashidi. Kazi imeisha bosi. Yule Salimu sijui kama ataamka kwa kile kipigo aisee. Sawa, vyovyote itakavyokuwa ni sawa tu, ninachotaka aumie sana na ateseke mno. Ina maana hapo tunapata kujua kwamba kile kipigo alichokipigwa Salimu chanzo ni mwanamama Bi Radhia. Ndiye ambaye aliwatuma watu wakamwangamiza Salimu anayemtazama kama adui yake siku zote. Faima alikuwa zake amepata afueni, ndipo kila wakati alikuwa akimtazama Salimu kwa ajili ya kujua hali yake. Lakini punde alifika Mikael pale hospitali. Faima alipomtazama Mikael alishindwa kujizuia. Alimfuata na kumkumbatia. Alifarijika sana kwa Mikael kufika hospitalini kwa ajili yake. Mikael, niangalie, nina mkosi gani mimi jamani mpaka yananipata haya? Mume wangu jamani, najuta mimi. Unajuta nini Faima? Hakuna cha kujilaumu hapa. Haya ni matatizo ya kawaida kutokea.
Na Salimu atakuwa sawa, umeelewa? Na iwe hivyo Mikael. Haya, acha kulia basi tafadhali, nakuomba Faima wangu. Bibi Faima ndipo walau alifarijika na kumkumbatia tena Mikael. Matibabu yaliendelea, ndipo baada ya wiki moja ilionekana kwa Salimu kuwa kuna mfupa ulivunjika maeneo ya mguuni kutokana na kipigo alichokipata. Hali ile ilipelekea kuwekwa chini ya uangalizi wa madaktari maalum wa kitengo cha mifupa ili aendelee na matibabu ya kuunganishwa mifupa yake polepole. Ilimuia vigumu sana Bibi Faima ikiwa tu ndo ametoka kufunga ndoa, hajafaidi sana kukaa na mumewe, lakini ametokea tena hayo matatizo. Ilibidi arudi kukaa nyumbani kwa ajili ya faraja, huku akiendelea kwenda hospitali mara kwa mara kumuuguza mume wake huyo. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu kwa binti Faima kukubali matokeo, lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda alizoea yale maisha. Aliendelea kumuuguza mumewe huku akiamini ipo siku atapona na kuanza maisha yao ya ndoa. Baada ya miezi miwili Faima alianza kwenda kazini ambapo alikuwa akikutana na Mikael anamfariji kwa kiasi fulani. Hali ile ilimpelekea Faima kuzidi kusahau kabisa kuwa ana mume ambaye ni mgonjwa wa kulazwa hospitali. Mahusiano kati ya Mikael na Faima yalizidi kuwa ya karibu zaidi. Ilifika mahali bibi Faima alikuwa akienda kulala nyumbani kwa Mikael, na ndipo alizidi kuipata furaha maradufu. Siku hiyo Phineas alikuwa ofisini kwake kama kawaida. Mara kuna mgeni alifika pale. Mgeni huyo alikuwa si mwingine bali ni kijana ambaye alifika na kujitambulisha ametumwa na tajiri mmoja kumpa mwaliko Phineas. Ni nani huyo? Natamani ningemfahamu ni nani amekupa mwaliko wa heshima kama huu. Amesema maelezo yote ameandika humo na anahitaji kuonana na wewe. Anahitaji kuwa mwekezaji kwenye kampuni yako hii. Sawa, nitafika. Mialiko kama hii nimeshazoea. Na hivyo pia ni heshima kwa mimi kupata mwaliko kama huu. Nitahudhuria kwa hakika. Sawa mkuu, basi acha mimi niende. Kijana aliaga na aliamua kuondoka. Mr. Phineas alibaki akijiuliza maswali. Ni nani huyo anayetaka kuonana naye katika hoteli kubwa sana? Nilitangaza kumtafuta mwekezaji katika kampuni yangu. Nadhani ndo hawa wameanza kujitokeza. Nitakwenda na chawa wangu, ila naomba awe mwekezaji mwenye uwezo mkubwa sana kipesa ili nipate kuinua kampuni yangu ambayo kwa kiasi imeanza kushuka. Alijisemea Phineas. Ina maana ndipo tunapata kujua kwamba kampuni ya Phineas kidogo kuna mambo hayapo sawa. Kwa hiyo alitangaza kwamba kama kuna mwekezaji mwenye vigezo husika basi aweze kujitokeza. Na sasa amepata mwaliko wa kuonana na tajiri mkubwa katika hoteli ya nyota 5. Aliamini amepata mwekezaji. Kweli siku ilipowadia, Phineas akiwa na rafiki yake aliyeitwa Mr. Moses walielekea mpaka katika hoteli hiyo. Walipofika walielekezwa eneo la kuingia. Walipofika walimkuta mwanamama Biradhia, kwa maana ndiye tajiri huyu ambaye alimtumia mwaliko. Phineas haikujalisha kwamba alionana muda mrefu uliopita na Biradhia, lakini kitendo cha kukutana naye tena alimkumbuka. Alikumbuka wakati wapo vijana wakiwa katika ubazito sana, lakini liliwatenganisha baada ya Phineas kwenda kimasomo nje, na aliporudi hakumtaka tena Biradhia. Phineas alimtazama kwa muda Biradhia akamuuliza, "Radhia, ni wewe?" "Ndiyo, ni mimi, nipo hapa na nataka tuzungumze kuhusu uwekezaji. Nimeona unatafuta mwekezaji." Phineas kwanza alimtazama yule chawa wake ambaye alienda naye. Alimtaka wapishe kidogo na abakie na Radhia. "Radhia, upo katika maisha yangu. Niliamini hilo kupitia ile barua ulionitumia siku ya harusi. Kwa nini ulifanya vile?" "Mimi? Nilifanya nini Phineas?" "Sawa, basi tufanye niliona vibaya, sio wewe. Haya, umepata wapi pesa mpaka leo niite kutaka kuwekeza katika kampuni yangu? Maswali gani hayo unayoniuliza Phineas? Au ulidhania kisa wewe ulinikataa basi maisha yangu yataangamia? Haikuwa hivyo. Na mimi sio mtu wa ajabu kama wewe. Na ndio maana leo nipo hapa kutaka kusaidia jina la kampuni yako. Radhia, natamani ningekuona wakati ningali kijana, ningesahihisha kote nilipokosea, lakini haijawa hivyo. Kurekebisha usingeweza hata ungekuwaje, kwa sababu usingeweza kumrudisha baba yangu uraiani. Acha kuzungumza mambo ya kuniumiza Radhia.
Haujui ni kwa sababu gani nilifanya yote yale. Nilimuoa yule mwanamke kumsaidia maisha yake. Alikuwa akiumwa ugonjwa mbaya sana. Sikuwa na chaguo Radhia, naomba unisamehe sana. Hujui umenifanya niishi maisha gani Phineas, sitamani hata kukuona. Nipo kibiashara, nahitaji kuwekeza katika kampuni yako, na ukiwa sawa na hili utanipigia simu. Chukua hii hapa business card yangu. Alikabidhi Bi Radhia akaondoka zake na kumwacha Mr. Phineas akiwa kimya. Alishangaa sana kwa kitendo cha kumwona Bi Radhia ikiwa ni baada ya miaka mingi sana kupita. Siku hiyo bibi Anaya alikuwa zake kijijini kwao ambapo hali yake ilizidi kusogea sogea. Jioni alikuwa akitembea tembea pale kijijini kama kufanya mazoezi. Binti alishasemwa sana, lakini mpaka alizoea na maisha yakaendelea. Alimaliza mizunguko yake ndipo aliporudi nyumbani. Alishangaa kumkuta Mikael nyumbani kwao. Anaya alishangaa sana. Mikael aliinuka na kwenda kumlaki Anaya. Mikael, ni wewe jamani? Asante kwa kuja, hakika una upendo wa ajabu sana. Usijali mami, sikukwambia maana nilitaka kukushangaza kidogo. Na hakika umeniweza sana. Habari za huko mjini? Salama, nashukuru, nimetoka vizuri, nimetoka salama na nimefika hapa. Nimewakuta wazazi wangu hawa wamenipokea vizuri. Nikaambiwa kwamba unazunguka zunguka huko kufanya mazoezi. Ndio Mikael. Baada ya muda wazazi waliwaacha, Mikael na Anaya wakaanza kuzungumza. Lakini muda ulipozidi kwenda, Mikael aliwaga na kuondoka kwamba anaelekea kulala mjini ili asubuhi aamkie uwanja wa ndege tayari kwa kurudi Dar es Salaam. Anaya alijikuta anafurahishwa sana na Mikael. Hata baada ya Mikael kuondoka alibaki tu akimwaza. Kuna kitu kikubwa ambacho Mikael alikiweka katika moyo wa bibi Anaya. Usiku Phineas alikuwa nyumbani kwake huku akiwaza alivyokutana na Bi Radhia siku hiyo. Aliwaza mambo mengi, akaona ana ulazima wa kukutana na Bi Radhia azungumze naye tena kwa kina zaidi. Upande wa bibi Faima alikuwa chumbani kwake akijaribu kumpigia simu Mikael, lakini kwa kuwa Mikael alikuwa kijijini, mtandao ulikuwa unasumbua, hakuweza kumpata. Faima alikasirika mpaka akakaa chini kabisa. Punde aliingia chumbani shangazi yake ambaye ni Bikisura. Anti yangu jamani, mbona haupo sawa leo? Tangu umerudi kutoka kazini na kuona haupo sawa kabisa. Hamna shangazi, nipo sawa tu. Usinidanganye, niambie. Unamwaza Mikael, si ndio? Anti, sijui unafahamu vipi? Ni kweli hajaja ofisini leo. Alafu nampigia simu mara ipo busy, mara haipatikani, ngoja nimfuate. Bikisura alimzuia Faima akamwambia hapana, usisahau kwamba wewe ni mke wa mtu. Kwa mume gani? Sina ndoa mimi. Mume ni mgonjwa, kuna ndoa gani hapo shangazi? Naenda kwa Mikael shangazi, baadaye bwana. Faima alikuwa akimaanisha, ndipo kweli alitoka, alimwacha shangazi yake akiwa anamtazama, asijue cha kusema. Siku iliyofuata Bi Radhia akiwa zake nyumbani kwake, alisikia simu ikiita. Alitazama, ikawa ni namba ngeni, lakini alipokea. Halo, nani mwenzangu? Habari yako Radhia? Bi Radhia kusikia ameitwa kwa jina lake na sauti akaijua, alijua ni Phineas. Unataka nini Phineas? Nahitaji tupate muda tuzungumze tafadhali Radhia. Sawa, na kutumia location uje nyumbani kwangu. Nihakikishie kuna usalama Radhia. Usalama upo. Sawa, nafika hapo. Bi Radhia alikata simu, alibaki kwanza ameduaa kana kwamba hajui cha kufanya. Najihisi kabisa nimekuwa mlaini kwa Phineas. Kwa nini lakini? Ni msaliti huyu, alinifanya mpaka nikachukia wanaume. Sasa kwa nini nakuwa mlaini kiasi hiki mpaka nataka kumsikiliza wakati natakiwa kumuumiza? Alijisemea Bi Radhia, lakini alijikaza akamsubiri Phineas aje na amsikilize hicho anachotaka kusema. Kweli dakika 40 zilipita, Phineas alifika mpaka nyumbani kwa Bi Radhia kwa mujibu wa location aliyotumiwa. Kufika alitazama namba ya nyumba aliyopatiwa na nyumba iliyokuwa mbele yake ilikuwa na hiyo namba. Alibaki ameduaa. Nyumba ilikuwa ni nzuri ya ghorofa mithili ya hoteli nzuri sana. Mashallah Radhia, alijisemea Phineas, kisha alielekea katika geti la kuingia ndani ya ile nyumba.
Alikaribishwa kwani mlinzi tayari alikuwa na miadi ya ujio wa mgeni wa namna hiyo. Alimkuta Bi Radhia akiwa amekaa eneo la nje lakini ndani ya geti. Eneo hilo lilikuwa na bembea, viti vya kukaa na upepo mnono mno. Karibu Finiasi, bila shaka hautochelewa kusema kilichokuleta. Ah, hongera sana Bi Radhia, unaishi nyumba nzuri sana. Japo nina uwezo lakini sijafikia huu uwezo wako. Hongera sana. Asante. Haya, sema unataka nini? Punguza hasira Radhia. Na kufahamu kwamba hauna hasira namna hiyo. Naomba unisamehe Radhia. Hakika mimi ni mkosefu kwako. Najutia yote niliyokufanyia mami. Tamaa ilinikumba ndio sababu nikavunja ahadi yetu. Nisamehe na kuomba. Lakini msamaha wako hauwezi kulipia gharama hata robo za maumivu niliyoishi nayo kwa muda mrefu Finiasi. Sijaolewa wala kupata mtoto na yote ni kwa sababu yako. Sikutamani tena mwanaume yoyote, wote niliwatazama kama wasaliti. Sawa, nina mali nyingi ambazo chanzo chake ni baba yangu. Aliniachia miradi na kila kitu, alijitoa muhanga yeye kuhakikisha mwanae anakuwa na furaha. Na sababu ya baba yangu kuangamia ni wewe Finiasi. Niliiba pesa zake za kazini nikakupatia wewe uende masomoni. Lakini ukaja kunilipa maumivu kisa tu ulipata mwanamke Mwarabu sijui mzungu. Umeniumiza sana. Ukanifanya niishi maisha ya chuki, ukanifunza kuwa na roho ya kinyama. Yote kwa ajili yako Finiasi. Nafahamu yote hayo, usizidi kuzungumza yakakupa maumivu upya. Tambua niko hapa na ninakiri makosa yangu, nisamehe Radhia. Na mimi sikuishi kwa furaha, mke wangu aliuawa, akaniachia binti mdogo sana na sikuoa tena mpaka sasa. Radhia, nakuomba unipe nafasi ya kukuoa, tuzeeke pamoja. Naomba tusahau yote yaliyopita tafadhali. Radhia machozi yalimtoka. Finiasi aliinuka akamfuta machozi na kisha alimbusu. Radhia wangu hauzeeki mami, bado upo vile vile na uzuri wako. Sikupangwa sawa kukuoa, lakini nadhani tumepangiwa tuzeeke pamoja. Naomba sahau yote Radhia. Sema chochote unachotaka nitakufanyia ili uamini haya maneno yangu. Hakika nipo tayari Radhia. Naitaka kampuni yako. Usingekuwa na jeuri ya kuniacha mimi ukamwoa mwanamke mwingine bila ya elimu na maisha yaliyotokana na kuumia kwa baba yangu. Nipatie hiyo kampuni yako inayoanza kuangamia. Mimi nitaiinua upya, lakini itakuwa ya kwangu. Nipo tayari Radhia, kikubwa tu ni ahidi msamaha wako na kubali tuishi pamoja. Kuhusu kuishi na wewe, nahitaji muda wa kufikiria sana. Haya, tafadhali naomba uondoke. Lakini nakupa miezi hiyo miwili kufanikisha makabidhiano ya hiyo kampuni. Hata huo muda ni mrefu sana Radhia, mwezi mmoja tu unatosha. Haya, mimi naenda. Finiasi aliondoka, ndipo Radhia naye aliingia haraka ndani kwake. Alijitupia kitandani na hakuwa sawa kabisa. Alijihisi kama sio yeye, alikumbuka maisha yake ya nyuma akiwa na Finiasi. Upande wa Mikael alifika nyumbani ikiwa ni usiku, akiwa ametoka safari. Alipofika nyumbani kwake alikuta taa zinawaka na aliposogea mlangoni akakuta mlango upo wazi, akajua kuna mtu. Alifungua mlango na kuingia ndani, akamkumbatia bibi Faima. Ha? Umeingia vipi humo ndani? Hey jamani, sikukwambia tu. Kuna siku nilichukua funguo yako moja, kwa hiyo natembea nayo. Kuanzia jana sijakuona, nikaamua nije kushinda kabisa. Leo nione isijekuwa kwamba kuna mtu humo ndani. Ni wivu wako tu. Kwanza wewe mke wa mtu, unakuwaje na wivu na mimi? Si kwa mahaba ambayo unanipa jamani, mpaka yanamwagika. Hapa nasubiri tu Salimu akishapona anipe talaka yangu na niolewe na wewe sasa. Hilo sasa ni tatizo bwana. Kwa nini uwaze hivyo wakati ulinikataa wewe mwenyewe? Mpaka ukanituma sijui kuzungumza na baba yako ili akubali Salimu akuoe. Sasa inakuwaje? Ni kwamba sikujua kama upo hivi, nilikuwa mpofu katika mapenzi ya Salimu. Laiti ningejua, nisingemfanyia ule unyama ule msichana. Ningemwacha tu na mumewe. Ndio umeshafanya makosa, vipi akija kukulipizia kisasi itakuwaje? Anaanzaje? Kashaenda kijijini kwao huko? Nasikia hivyo. Na hata akirudi amchukue tu Salimu wake, sina haja naye tena. Lakini usinizuge. Naomba usinizuge tafadhali.
Ulikuwa wapi tokea jana usiku na simu yangu hupokei? Wala haupatikani muda mwingine? Nilipata dharura nikaenda vijijini huko kwa bibi yangu. Lakini ungeniaga walau basi. Sorry. Sikujua kama una wivu hivyo, lakini nitakuaga wakati mwingine. Mikaeli alimkumbatia Faima kama kawaida yake na kuanza kumpa furaha kama amjuavyo Faima ni kitu gani ambacho huwa anapenda. Phineasi kimya kimya alianza harakati za kubadilisha hati za kampuni pasi na kumwambia mtu yoyote. Alibadili kutoka kuwa jina lake na kuwa jina la Radhia. Mchakato huo ulitumia takriban mwezi mmoja na siku kadhaa na ndipo ukakamilika. Alipokamilisha hilo, Phineasi alimfuata Bi Radhia nyumbani kwake akamkabidhi hati hizo. Hata Bi Radhia alishangaa sana. Hakutegemea lile kabisa. Alijikuta akiingia kwenye upendo wa Phineasi tena. Asante sana. Walau umetuliza machungu niliyokuwa nao Phineasi, nashukuru sana. Sawa, lakini vipi ombi langu kwa sasa ninachotaka ni kuwa na wewe. Uniliwaze nikuliwaze Radhia. Nipo pia tayari. Kweli unachosema? Ndiyo, hakika. Phineasi alimkumbatia Bi Radhia na kumbusu. Hata Bi Radhia alijihisi mpya kabisa. Aliyasahau mateso na maumivu aliyoyapitia. Wawili hao walianza mahusiano ya kupika na kupakua. Phineasi akawa hatulii nyumbani, kila anapotoka kazini anafikia kwanza nyumbani kwa Radhia. Mahusiano hayo yalikwenda takriban kwa mwezi mmoja, wakashibana, mahaba yakajaa full charge. Ndipo Phineasi alimpeleka Bi Radhia rasmi nyumbani. Siku hiyo alikuwa Bi Kisura, dada yake na Phineasi pamoja na binti yake Faima. Dada pamoja na mwanangu, leo ninawaambia jambo zito kidogo, ila ilibidi nifanye hivyo kuiokoa kampuni kuliko kwenda mbali. Ni afadhali iwe chini ya huyu mwanamama mnayemuona mbele yenu. Yeye ndiye kaisimamisha upya na mpaka sasa kila kitu kinakwenda sawa. Na mimi nipo kama msimamizi, lakini meneja mwenyewe ni huyu anaitwa Bi Radhia. Haikuishia hapo tu, pia natambulisha kwenu kama mchumba wangu na natarajia kufunga naye ndoa. Nadhani nimeona nipate mwenzangu wa kuzeeka naye. Bi Kisura alishangaa maana alifahamu historia ya wawili hao, lakini kwa hapo alishindwa kuuliza swali, akakubali tu. Wote walimpokea Bi Radhia, lakini Faima kama hakuridhia. Alijitahidi tu kulazimisha furaha, lakini alikuwa na mengi sana alikuwa anayataka kuyasema yaliyokuwa ndani ya moyo wake. Walikula kwa pamoja pale, na siku ile Bi Radhia alilala pale pale nyumbani kwa Phineasi. Ilipofika asubuhi, Phineasi aliaga kwa ajili ya kwenda kazini. Alimwacha Bi Radhia akijiandaa kwa ajili ya kurudi nyumbani. Naomba ndoa isichelewe, watu wazima sisi hatuna mambo mengi. Nafahamu Phineasi, wacha nikaandae kila kitu, naamini kila kitu kitaenda sawa. Haya, naenda kazini, ila nikitoka nitakuja nyumbani kwako, sawa? Phineasi, karibu muda wowote jamani. Waliagana kwa mabusu kama vijana, ndipo Phineasi aliondoka. Baada ya muda Bi Radhia alimaliza kujiandaa, alitoka ili arudi nyumbani pia. Alikutana na Faima nje akiwa anamsubiri. Wewe, unataka nini katika familia yetu? ANAYA amekutuma kuja kuharibu, si ndio? Kwa nini umekuja katika maisha ya baba yangu? Wewe kaa kimya, tena ikiwezekana tulia. Mimi sio sawa yako kiumri mpaka kicheo, mpaka unisemeshe hivyo unavyotaka. Ukiyataka ya ziada, muulize baba yako mimi ni nani, atakufafanulia zaidi. Na kwa vitendo leo nitakuonyesha trailer wewe. Alijibu Bi Radhia, kisha aliondoka. Alipanda kwenye gari lake na kuondoka akiwa na dereva wake. Faima alibaki akiwa na hasira kweli kweli, akaona hizo hasira akazimalizie tu kwa baba yake. Alifika mpaka ofisini na moja kwa moja alimfuata baba yake. Baba, kwa nini umemweka yule mwanamke katika ofisi? Kwa nini umemweka katika maisha yako? Hivi unamfahamu vizuri kweli wewe? Sasa sikiliza, yule ni mtu wa karibu na yule aliyekuwa mke wa Salimu. Walikuwa wakiishi wote. Unadhani atakuwa mwema kwangu kweli? Baba, kwa nini lakini mambo mengine unajichukulia maamuzi pasi na kushirikishana? Wazo la kumwoa liache baba, na ikiwezekana hata kwa kukopa tukakope turudishe kampuni mikononi mwetu. Faima, sikuwahi kudhania kama utakosa adabu mbele yangu kiasi hiki. Hujui hata kinachoendelea kati yangu na Bi Radhia.
Haujui unalolisema. Basi kwa kuwa hauna unachokifahamu basi nyamaza. Baba, naanzaje kutulia eti kunyamaza jamani? Wakati naona kabisa yule ni adui amekuja na kuna mambo anataka kufanya kama kulipa kisasi kwa ANAYA. Mbona unajishtukia Faima? Kwa sababu ulimchukua mume wa mtu? Lakini hayo kwa sasa mimi hayanihusu. Mnajuana hamjuani, kikubwa Bi Radhia ni mwanamke ambaye kwa sasa sitaki kumpoteza kwa vyovyote vile. Faima alikasirika kusikia vile, ilibidi atoke ofisini kwa baba yake. Akaelekea katika ofisi ya Mikaeli huku akilia kweli kweli. Mikaeli kwanza ilibidi ambembeleze na mpaka binti alipokaa sawa ndipo akamtaka akae kwenye kiti ili kuzungumza naye. Haya, niambie kuna shida gani mpenzi? Mikael, una habari gani? Una habari kuwa kampuni imeshauzwa na aliyeinunua ni mama ambaye anafahamiana na ANAYA mke wa Salim? Walikuwa wakiishi pamoja na kama haitoshi anataka kumwoa. Kuhusu suala la kwanza kampuni nafahamu, aliniambia Mr. Phineas, lakini alinitaka iwe siri. Kampuni ilikuwa imefikia hatua mbaya sana. Hatukuwa na chaguo nyingine zaidi ya kumwachia kampuni huyo mwanamama. Na kuhusu kuwa anafahamiana na alikuwa mke wa Salimu waliishi pamoja, ina maana pia anafahamiana na Salimu, si ndio? Kama una wasiwasi naye kuwa si mtu mzuri, basi hata Salimu pia sio mtu mzuri. Hapana Mikael, navyoona mimi ni kwamba Salimu aliamua kufuata upendo wake ambao ulikuwa kwangu. Aliamua liwalo na liwe na ndipo akamwacha naye anakuja kwangu. Ni wazi huenda baada ya Salimu kuja kwangu, yule mama alibaki na ANAYA, wakapanga namna ya kuja kulipa kisasi. Nahisi hivyo. Ah, sawa, lakini ukute huyo mama hana baya lolote na ni mapenzi tu, wamekutana na mzee mwenzie na wamependana. Nadhani haina haja ya kuwaza hayo. Wewe umeshaolewa na Salimu na yule mwingine ameshaachana naye. Sasa wasiwasi wako ni nini? Sawa Mikael, lakini yule mwanamke sina imani naye hata sifuri. Mikael alimsogelea Faima akambusu kwa kumfariji. Kwa hayo yaliyotokea akamuumiza. Baada ya wiki moja kupita, Phineas alifunga ndoa na Bi Radhia. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa Radhia. Alivaa gauni la harusi zuri. Alipendeza kweli kweli kama binti mdogo. Bi Radhia aliingia rasmi nyumbani kwa Phineas kama mke. Faima hakwenda katika harusi, alibaki nyumbani huku akilia tu. Aliumia sana kwa ile harusi. Bi Radhia hatimaye alianza kuishi kwa furaha ambayo alikuwa akiiota siku zote za maisha yake. Alisahau maumivu yote ambayo Phineas alimpatia baada ya kumfuta machozi yote, na sasa amekuwa ni mwenye furaha isiyo na kifani. Siku zilienda, hatimaye miezi 6 ilipita, ndipo Salimu hali yake ilikaa sawa kabisa, akaruhusiwa kurudi nyumbani. Alitoka akiwa anatembea mwenyewe, mwili umeimarika kabisa. Alifika nyumbani kwanza kwa mkwe wake Mr. Phineas. Kwa kuwa yeye hakuwa na wazazi, kwa hiyo Phineas alimtaka afike kwake kwa sababu hao ndo walikuwa wazazi wake. Alikutana uso kwa uso na Bi Radhia. Alikuwa ameshapata taarifa, kwani mara kwa mara Faima alikuwa akimuelezea pindi alipokuwa akienda kumuona hospitali. Salimu alipokelewa kwa furaha, ambapo palipikwa vyakula vizuri kama kushukuru kwa afya ya Salimu ilipotengamaa vizuri. Salimu, pole sana kwa mitihani na ashukuriwe Mungu umepona. Asante baba, nafurahi pia kwa ukarimu wako baba yangu. Usijali, mtakaa hapa hata wiki moja, tuendelee kukuangalia kisha mtahamia nyumbani kwenu. Asante sana baba. Kama unavyomuona huyu ni mke wangu, anaitwa Radhia. Japo nasikia mlikuwa mkifahamiana, lakini kwa sasa mtambue kama mama yako pia. Ndiyo, namfahamu kama mama, hivyo kwa sasa amekuwa mama zaidi. Alijibu Salimu huku akifurahi na kumtazama Bi Radhia. Lakini Radhia kila alipokuwa akimtazama Salimu alimuonyesha hasira kweli kweli. Baada ya pale Salimu alikuwa akimuenda Bi Radhia kutaka kuzungumza naye. Siku iliyofuata mkewe Faima pamoja na Phineas walipokwenda kazini, Salimu alimfuata Bi Radhia. Mama, kwa hasira ulizokuwa nazo sikutegemea kama ungeishi tena na huyu mzee hapa. Sio kama unavyofikiria wewe. Ni baada ya kulipia. Kanipa kampuni, nitake nini sasa? Nimepambania mpaka nimepata. Pole yako wewe uliyemwacha mke na mtoto kisa Faima. Ah, hayo yameshapita mama. Ni nguvu ya upendo tu. Nampenda sana Faima. Nisingeweza kuwa muongo kwa kulazimisha kubaki na ANAYA. Kubwa, maisha yanaendelea. Umepata ulichokitaka na mimi nimepata ninachokitaka.
Ila nina swali, kwa nini ulituma watu wanipige na kuniumiza siku ya harusi yangu? Unaongea nini wewe? Kwa kipi hasa ulichonifanyia mpaka nifanye hivyo? Hebu niache, fuata maisha yako. Si wewe wala huyo mjinga mwenzako Faima, msinizoee. Salimu ilibidi awe mpole, anamfahamu vizuri Bi Radhia. Akizungumza kitu huwa anamaanisha. Baada ya wiki moja kupita, Salimu alirudi nyumbani kwake akiwa na mkewe Faima. Visa vilianza. Faima akawa ni mtu wa kuchelewa kurudi nyumbani. Ilimlazimu Salimu ndiye awe anapika chakula. Mkewe akirudi anakuta kila kitu tayari. Siku hiyo usiku akiwa chumbani, Salimu na mkewe aliamua kumuuliza swali. Faima wangu, siku hizi naona upo sawa kabisa. Niambie, nini shida mke wangu? Shida ni huyo Bi Radhia ametumwa na ANAYA, si bure, namchukia sana. Sio kweli bwana. ANAYA mbona hayupo na alishaondoka muda mrefu sana. Sidhani kama anaweza kupanga kitu chochote na Radhia. Mimi najua ukweli kwamba Bi Radhia na baba yako walikuwa wapenzi tokea wakiwa vijana. Baadaye baba yako alimsaliti na akamuoa mama yako, kwa hiyo huenda wameamua kurudiana sasa. Sawa. Hata hivyo nahitaji kupumzika, nimechoka na kazi. Ni sawa, lakini tuzungumze kuhusu biashara. Akiba yangu ya pesa nilitumia kujenga hii nyumba na nyingine kujiuguza. Na sikuweza kumwomba kila kitu baba mkwe. Naomba nikopeshe kiasi cha pesa na nataka nifanye kitu. Mambo yamebadilika Salim. Tangu kampuni iwe ya huyo mwanamke, basi mitihani mitupu, mishahara anasimamia yeye mwenyewe. Na mbaya zaidi amepunguza mpaka mshahara, sielewi kabisa. Do, basi sawa, nitajaribu kwenda kuzungumza naye aniazime yeye. Ukiweza fanya hivyo. Sawa, na umeniambia unataka kupumzika. Lakini nimekukumbuka mke wangu, nimeyakumbuka mapenzi yetu kama zamani. Kwa hiyo unataka kila siku bila ya kupumzika? Nafanya kazi narudi nimechoka Salimu. Wewe upo hapa tu nyumbani. Na ndio maana kila muda unawaza hayo mambo. Kwa leo mimi hapana, mwili wangu haupo tayari. Alijibu Faima akageukia upande wa pili kwa ajili ya kutafuta usingizi. Salimu alibaki anashangaa kwamba si kawaida ya Faima kuwa na majibu kama hayo. Amekuwa akimdharau, hayupo sawa kabisa. Lakini wakati huo bibie Faima alikuwa akimwaza Mikael tu. Hatari msikilizaji, hatari. Faima ameamua kumwonyesha Bwana Salim rangi halisi. Wanasema muosho uoshwa, eh? Malipo ni hapa hapa duniani, eh? Naona ndicho ambacho kinaenda kumkuta ndugu yetu Salim. Faima amepoteza kabisa mapenzi kwa Bwana Salim. Lakini Faima anaamini kwamba Mikael anampenda. Wakati huo Mikael yupo kwa ajili ya kulipa kisasi tu, akimlipia ANAYA. Ila tunaona pia Mikael ni kama anatengeneza ukaribu kwa ANAYA, ni kwamba amempenda au vipi? Na vipi kuhusu Bi Radhia? Ni kweli amerudisha mapenzi kwa Mr. Phineas au ana lake anataka kulitimiza? Kujua ni kipi kitajiri msikilizaji kwenye mkasa huu wa kusisimua, tukutane sehemu ya mwisho ya tatu wakati ujao tena, na kwaheri.